Now, victims of the 2007-2008 post-violence from Western region want the government to arrest cartels who have been conning them in the name of fighting for them to be compensated. Through the organization known as Nyanza and Western Kenya Internally Displaced Persons Caucus, the victims say that the cartels have illegally been collecting money from them as registration fees while doing nothing to champion their cause. Led by the director of the caucus, Eric Koyugi, the victims who spoke during their prayer meeting in Siaya town say that it was wrong for the cartel to turn their predicament into money-minting venture while the government is silently watching. He called on the government to take a stern action against the cartels.
Uongozi wa Siaya waliona ni vizuri tukuje tukaweze kuomba tukikumbuka wenzetu ambao wameaga, tukikumbuka serikali tukufu ambao tayari wamekubali kutupea ridhaa, na pia tukaweze kuomba kwa sababu ya mambo ambao bado yanaendelea ya kufanya wanapojitayarisha kufanya compensation. Na kuna mambo tumeweza kusema na bado tunasema. Ndugu wetu Raymond Omolo akiwa mbele ya kamati tarehe 5 mwezi uliopita aliweza kusema ya kuwa kuna kamati ambao anaenda kubuni. Tuamini ya kuwa kamati tayari ameibuni na tunawasubiri.
Tumekuwa hapa na mkusanyiko wa IDPs wote wa Siaya County ili wajulishwe ukweli kuhusu mipango yetu vile inaendelea kuhusiana na malipo yetu, mahali tumefikia na viwango ama hatua ambayo inafaa kila mmoja achukue.
Tunaomba ya kwamba tukaweze pokea malipo kidogo ili tukajiendeleshe nayo, kwa maana tumeteseka kwa muda, watoto wetu tumeteseka, hata tumeshindwa kuwasomesha, wamekuwa wakubwa, wamekuwa sasa hao wanahangaika.
Now, in a bid to reduce respiratory diseases caused by smoke from firewood and other products, over 600 households in